Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameadhimisha miaka 54 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa amani na utulivu mkubwa, huku wakihimiza viongozi wakuu wa nchi kuendeleza na kuboresha shughuli zote zinazohusu muungano huo. Wakizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema yale yote yanayoweza kudumisha muungano ni muhimu yakashughulikiwa ili kusiwepo na sababu ya muungano huo kuvunjika kama ilivyokuwa lengo la waasisi wa taifa letu.
Tunashukuru kama muungano wetu unadumu vizuri na tunaenda nao vizuri, na siku ya leo imetulia. Muungano, ushirikiano uende vizuri kati ya Wazanzibari na sisi wa Tanzania bara uende vizuri, tushirikiane katika mambo mbalimbali ya kibiashara na maisha na kila kitu.
Tudumishe nchi yetu na tuendelee kufanya mambo yetu. Ushauri wangu kwa watawala, waendeleze kufanya vitu ambavyo vyenye uhakika na tuendeleze kudumifu wetu na wafanye vizuri.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa kata ya Mikocheni jijini Dar es Salaam watanufaika na kipimo cha CT scan kitakachotolewa kwa shilingi 5,000 tu katika ofisi za kata hiyo kwa wagonjwa wenye uvimbe wa aina mbalimbali, wagonjwa wa ini, kansa, tezi dume na magonjwa mengine ambayo yanahitaji kipimo hicho. Akizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na zoezi hilo, afisa mtendaji wa kata ya Mikocheni Bwana Salumu Mzaganya amesema wakazi kutoka kata hiyo pamoja na wale wa Mikocheni A, Mikocheni B na mtaa wa Ali Hassan Mwinyi watapatiwa kipimo hicho kwa kushirikiana na madaktari kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili na madaktari wa China kutoka shirika la Inteno International.
Wataalamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tutakuwa nao, ambao tutashirikiana nao kwa minajili ya kupima watu au wananchi wa kata ya Mikocheni afya zao na kupata vipimo ili kuokoa gharama nyingi, na majibu yatapatikana hapo hapo na ushauri wa daktari utatolewa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa Tanzania UNB Stella Vuzo amesema Umoja wa Mataifa unalenga kukusanya maoni ya vijana wa Tanzania na kisha kuwasilisha maoni yao katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa na kuyafanyia kazi. Amesema vijana wanayo nafasi kubwa ya kushiriki katika kutatua changamoto zao, kutumia changamoto ya ndani ya jamii kama fursa ya ajira, na kwamba kuwawezesha vijana ni njia kubwa katika kushughulikia changamoto zao.
Mwaka huu vijana hawa wamejipanga vizuri kabisa, wamejitafutia caucuses ambazo zitaweza kuwasaidia kufikia maazimio yao vizuri zaidi wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunawafurahi kwamba wameweza kujijengea uwezo, na hiyo inatokana na uzoefu wa miaka mingi. Wamefanya hiki kitu kwa miaka mingi, sasa hivi wanasimama wenyewe. Vijana hawa sio tena vijana wale wa zamani. Hawa ni vijana ambao sasa hivi wanashiriki kwenye mikutano mikubwa ya kimataifa na wanatoa mawazo yao na mawazo yao yanafanyiwa kazi katika ngazi ya kimataifa. Sauti zao vijana zinasikika, na ninafurahi kwamba vijana wa Tanzania hawajaachwa nyuma. Kuna vijana wengine wametoka tu kushiriki kwenye CHOGM, mkutano wa viongozi wa Commonwealth London hivi karibuni. Ni swala zuri sana, wengine wameshiriki katika chaguzi mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa vijana sasa hivi tofauti na huko nyuma, tunaona kwamba ni matokeo ya kazi ya Umoja wa Mataifa kujengea uwezo vijana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.